Sasa kilichobaki hapa kabla hatujafanya
Malikia wangu, nakupenda sana mama, mke wa familia, nakupenda sana mama. Malikia wangu, nakupenda sana mama, mke wangu wa ndoa, nakupenda sana mama.
Haleluya.
Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe, bustani ya Edeni, paradiso yetu. Nami naahidi kukuheshimu kama neno
Naitwa Debora.
Umependeza sana.
Asante.
Siku ya leo ni siku nzuri sana. Sasa umejisikiaje kuwa brighter?
Na najisikia vizuri sana. Yaani vizuri mno, najisikia vizuri sana.
Marafiki wa bwana harusi sasa kutoka Kigoma wanaingia ukumbini. Una neno gani la kuambia?
Sina zaidi la kusema, lakini nawakaribisha sana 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 sana, nawakaribie katika sherehe hii.
Okay.
Asante.
Basi mtazamaji wa Wajina TV, hiyo ndio wedding day yake Peacday Danford. Ngoja nikupeleke kwa marafiki ambao wameweza kuhudhuria sherehe hii ili kusudi uweze kusikia sauti yao. Walau kidogo tupate sauti kadhaa. Mambo?
Poa.
Hongera. Nyinyi ni marafiki wa nani kutoka Kigoma?
Asante. Sisi ni wafanyakazi wenzake na Peacday Danford.
Wow, wao unafanya kazi gani?
Ni maafisa ardhi.
Wow, karibuni sana ukumbini. Hawa ndio maafisa ardhi, marafiki wa bwana harusi wa siku ya leo. Kama unavyoona wamedamshi sana. Unaweza ukasema ni wale mabinti ambao wanafanya kazi usalama wa taifa. Look jinsi wanavyocheza, hawa ndio marafiki wa bwana harusi wa leo Mr. Peacday Danford ambaye leo ameweza kuvaa pete. Blaza, mambo ni aje?
Bwana, poa poa.
Mmependeza sana.
Asante sana.
Kwa nini mmeamua kuchagua suti hii ambayo suti maalum kwa ajili ya usalama?
Oa mwamba, si unajua watoto wa mjini tena.
Unanihakikishia kwa kiasi gani usalama wa bwana harusi?
Usalama upo wa kutosha mzee. Wewe niangalie vizuri kwanza.
Au sio? Nimekuona. Mzee, shikamoo.
Mara balia kwa vibaya.
Umependeza sana. Mzee wangu, vazi lako lina thamani sana eh?
Bila shaka.
Ni kama bei gani mzee?
Kama bila 200,000 hivi.
Wow.
Yeah.
Nimefurahi sana kuzungumza na marafiki wa bwana harusi ambao ndio hao wanaingia ukumbini. Hivyo ndivyo walivyovaa leo wamedamshi. Ukiangalia kidogo sio pesa ndogo, inawezekana ikawa almost kama 100,000, 200,000 hivi kwa kila mmoja. So ukihesabu kuna 1 2 3 4 5 6 7. Kwa mbele hivi wameongozwa na mabinti warembo wawili. Hao ndio marafiki wa bwana harusi wa leo. Bado safari inaendelea, maharusi wenyewe bado hawajaweza kuingia ndani ya ukumbi wetu wa Dubai Plaza. Tusikie mawazo kidogo kwa mzee. Mzee, shikamoo.
Marahaba bwana.
Umeona sasa marafiki wametinga, wamependeza vizuri. Sasa marafiki wa bwana harusi kutoka Kigoma, una neno gani au una comment yoyote kwao?
Mimi nafikiri mtindo kama huu kama ungekuwa umeenea mahali pote, basi ungekuwa wa maana sana, kwa sababu pale mtu anapoishi tunapata kwamba anaishije na watu wale, na sisi huku tunamsapoti mtu wa aina gani. Kwa hiyo tukiona kitu cha namna hii, ina maana vijana wetu wako vizuri.
Aha.
Yes.
Asante basi, MC anawaruhusu wengine waweze kuingia ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza. Nilitaka tu kukuonyesha kwamba ni kwa kiasi gani wameweza kupendeza na kutaradadi marafiki wa bwana harusi. Mabesti wa maharusi wanaingia. Nikuache kwanza uweze kutazama jinsi mabesti wa maharusi wanavyoingia ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza. That is it. Jina langu naitwa Wajina, Instagram, YouTube natumia Wajina TV.
Kidogo lakini ni kamati kubwa kutoka Kigoma. Ambao wamewasapoti maharusi wetu leo wanaingia tara. Wanaingia namna hiyo, mambo ni mazuri kabisa. Yes, asante sana studio. Asante sana studio. Sheta maharusi wetu. Ni vizuri tusimame tuwapokee kwa shangwe, nderemo na vifijo. Niombe mlango uwe wazi na DJ wangu nilete maharusi wangu. Wageni waalikwa, naomba tusimame tuwapokee maharusi wetu.
Mtazamaji wa Wajina TV, hawa ndio maharusi wetu wa siku ya leo. Nataka upate walau kusikia sauti moja tu au namna gani sauti ya bibi harusi. Bibi harusi, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Ndio.
Leo umejipamba mwenyewe au?
Ndio, nimejipamba.
Tunafahamu kwamba wewe ni mpambaji. Tuambie leo unajisikiaje sasa kuwa umepambika siku yako?
Najisikia furaha.
Bwana harusi anaitwa nani?
Anaitwa Peace Day.
Wow. Bwana harusi, hongera sana kwa kupendeza.
Asante sana, asante sana.
Leo ni siku nzuri sana.
Kabisa kabisa.
Tumeona imepambwa na marafiki zako kutoka Ardhi.
Umewaona, nina watu, nina watu.
Una neno gani la kuambia?
Mimi nawashukuru nyote, nawashukuru wote.
Basi mtazamaji wa Wajina TV, hii ndio kapo yetu ya siku ya leo. Peacday Danford na dada yetu mrembo Mary wameweza kutaradadi namna hiyo, na hivi ndivyo ambavyo wanaingia ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza. Ukiangalia wamependeza sana. Ikumbuke kwamba tuko naye MC Sylvester ambaye kwa namna moja ama nyingine ndiye anaweza ambaye amepata fursa ya kusherehesha sherehe yetu siku ya leo.
Wewe wakiwa wanapendeza kabisa. Asante sana DJ, asante sana sherehe. Jamani, niombe wageni waalikwa tukae, na tunapokaa tayari wamekutana na kizuizi. Sasa leo mmeyatimiza maandiko kwamba sasa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Na katika maisha kuna changamoto mtakutana nazo. Sasa mnapokutana na changamoto, ni vizuri mnakaa pamoja, mnashirikiana pamoja, mnatatua changamoto hizo, na mwisho wa siku maisha yanasonga mbele. Sasa niombe, mmekutana na kizuizi, kwa pamoja na umoja wenu mkamate mkasi, mkamate mkasi kwa pamoja, alafu tunainua juu. Nitakwenda kuhesabu mpaka mara tatu, alafu mnakata utepe. Tunakwenda pamoja, moja, tunashusha, mbili, tatu, tunakata utepe. Makofi na vigelegele kwao. Studio, naomba niletee maharusi wangu. Wakati niombe kamati ndogo sasa, tunaweza tukafungua wabaki wachache, twende tukamate nafasi zetu. Aliyeandaliwa kufungua champagne abaki hapa. Mambo ni mazuri kabisa.
Kwa nafasi ya kipekee niwatambulishe kwenu ndugu zangu kutoka Kigoma. Msimame mkiongozwa na mkuu wa idara ya mipango miji, lakini pia mwakilishi kutoka ofisi ya kamishna Elias Mazembe, naomba msimame mwapungie watu mikono. Asanteni sana, asanteni sana. Bila kupoteza muda niwatambulishe kwenu besti yangu, rafiki yangu anaitwa Johnson Ezekiel, asimame anyoshe mikono awasalimie. Amesimama kumbe. Kwa nafasi ya kipekee pia niwatambulishe kwenu mabraita, wamependeza jamani. Mnaweza mkaomba, mkalipa kidogo, mkapata huduma kama hii. Nisipoteze muda, niwatambulishe wachungaji ambao wako mahali hapa, wasimame wapungie mikono. Asanteni sana. Mwisho niwatambulishe kwenu mnayemwona mbele yenu hapa malaika anaitwa Merinasi Meshaki Mpaligwa.
Huyu ndiye kipenzi changu, mke wangu. Asante DJ, huyu ni chaguo langu. Huyu ni Malkia, Superwoman. Nampenda sana. Asante MC.
Ya, safi kabisa. Haya ni mambo ya bwana harusi. Kama alivyosema, ana furaha kweli kweli. Niombe bibi harusi, nawe usiniangushe uweze kufanya utambulisho. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Sherehe safi. Basi nami bila kupoteza muda nimepewa nafasi ya kuwatambulisha wazazi wangu, wasimame, wasalimie, wapungie mikono. Napenda kumtambulisha besti yangu, nyoshe mkono awasalimie. Kwa nafasi ya kipekee napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi, nampenda sana, king of my heart, my sweetheart, my darling, my love.
Wow.
Yeye anaitwa Peacday Danford Nyamombo, awapungie mkono.
Safi kabisa. Ya, asante sana. Asante sana bibi harusi. Katika maisha endelea kuishi hivyo na endelea kumpa majina mengi, ili Peacday ulisahau yale majina matamu matamu mazuri mazuri ambayo yanamfanya avutike kuendelea kukupenda, uyatumie siku zote. Jamani, makofi na vigelegele kwake. Tunakata keki kwa Utatu Mtakatifu. Nitakwenda kwa jina la Baba, tunashusha, na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tukate keki wote tuseme amen. Safi kabisa. Asante. Wazazi, naomba tusimame tuweze kupokea zawadi hii. Hodi, na wazazi wako tayari kumpokea. Mama anajitokeza namna hiyo. Anapokea. Safi kabisa. Wamempokea, wanasema karibu nyumbani, umefika hakuna shaka. Wanakumbatiana na mama namna hiyo, wanapeana mikono, wanakumbatiana tena na bibi. Wewe asante DJ, asante sana. Sasa ni wakati wa bwana harusi anakwenda tena nyumbani kwa wazazi wa bibi harusi kwenda kusema asante kwa kumzalia mke.
Wherever you dey, my mama, I just want to say thank you.
Yes, wazazi wanainuka namna hiyo.
I just sing this song for you. Wherever you dey, I just want to
Taratibu, mwendo wa kunata kwa kujidai kwamba hapa nimeshafika. Wazazi wanampokea namna hiyo, anasema asanteni kwa kunizalia mke mwema. Yes, mama anamuinua namna hiyo, kumbatia bwana wa harusi namna hiyo. Ni furaha iliyoje. DJ,
The pain for my sake.
ya asante. Niombe kwa furaha hiyo hiyo, niombe maharusi wangu tukae hapo, na kwa sababu wazazi wako hapo, umekwenda kuwashukuru, bila shaka watakuwa na maneno ya baraka. Niombe nimkaribishe aliyejiandaa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sherehe oye! Furaha kwa ajili ya tukio hili, Mungu kutuongezea watoto. Naomba siku zote mtamani kuongozwa na hekima. Mtu yeyote mwenye hekima anaweza kaishi mazingira ya aina yoyote, akaishi na mtu wa aina yoyote.
Haijalishi kuna changamoto kiwango gani, na Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kuja kumsindikiza mwanangu, kama ni maneno aishapata huko, na mama ibidi ongeze ongeze kwa saa tarehe alienda yeye. Kwa hiyo mimi kwangu sina maneno, isipokuwa nachoweza kuambia tu wanangu, duniani wanaishi watu wenye akili, hawaishi wenye nguvu. Lizingatieni hilo. Mmetuheshimisha, tumekuja kuuza sura, tunachukuliwa kamera kwa ajili yenu. Asanteni sana.
Yes, DJ. DJ. DJ, asante sana. Ya, hawa ni wazazi wa kisasa zaidi. Kwa hiyo niombe maharusi sasa tusimame. Naomba kwaito walio tayari, karibuni.
Unaitwa nani?
Dimo.
Umeona maharusi wa siku ya leo?
Eh.
Anaitwa nani bwana harusi?
Wanaharusi. Danford.
Ah, uko vizuri. Anaitwa Dani Poni.
Eh.
Wamependeza sana.
Eh.
Mwenyekiti msaidizi nani?
Mume wangu huyu.
Mume wako. Brother, mambo?
Eh?
Mambo.
Safi.
Wewe ni kiongozi kwenye sherehe hii, si ndio? Hem, tuambie sherehe unaionaje?
Iko vizuri.
Wewe na bwana harusi mnafahamiana kabla au mmekutana leo?
Yule tunafahamiana kabla. Hata kabla ya hili tukio.
Kitu gani umejifunza siku ya leo kupitia sherehe hii?
Kwa kweli nilichojifunza kwanza ni nasaha upande wa mzazi wa binti. Imenivutia sana. Imekuwa ni nzuri, imekuwa ni yenye kuwapa njia na mwelekeo bwana harusi na bibi harusi. Kwa hiyo nina imani kama wataishi kwa kuyafata, nadhani maisha yao yatakuwa vizuri.
Mzee, naona unafurahi sana, una enjoy sana.
Sana.
Mzee, wewe ni mwenyekiti wa sherehe hii.
Mimi ni mwenyekiti wa sherehe.
Una neno gani la kuambia maharusi siku ya leo?
Maharusi wa leo wawe na upendo, wapendane na kupenda jamii inayowazunguka.
Yes, burudani zinaendelea na Kiebe Dancers. Tunavyoona
Tunaona burudani zinaendelea. Hawa ni Kiebe wanaingia kuburudisha. Wewe unawaambia nini maharusi siku ya leo?
Nawaambia waendelee kuishi maisha bora yenye ufasaha mzuri.
Basi hao ni madancers, Kiebe dancers ambao wanaendelea kuburudisha, wakati mimi nikichukua maoni kadha wa kadha ili tuweze kujua kwamba sherehe imependeza kwa kiasi gani. Wako watu ambao tunatamani kuzungumza nao, tunatamani kusikia sauti zao. Ngoja nizungumze na DJ. Mambo?
Poa.
Awe kama DJ, vijana wako wanafanya show pale.
Ndio.
Una comment gani Kiebe Dancer?
Mimi naona vijana sasa hivi wanajituma kwa sababu wamekuja pia sio tu kufanya show, wamekuja pia kumsupport kijana mwenzao ambaye amefanya kuoa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa pia, na mbali na hivyo ni kitu kizuri kwa vijana kujituma na kujifunza. Pale unajifunza show unapata burudani, lakini pia unajifunza kwamba kuna umri fulani natakiwa nikifika niweze na mimi kuoa, niwe mtu mzima pia.
We kama DJ Umbu, sherehe umeionaje hasa katika upande wa burudani?
Sherehe ni nzuri, lakini pia kamati pia nafikiri wamefanya iwe hivi. Lakini sio tu kamati au sherehe kuwa nzuri, nafikiri ni ubinadamu wa wenye sherehe wenyewe. Yaani ule ubinadamu ndio umefanya sherehe iwe nzuri kama hivi ninavyoiona mimi.
Okay.
Ndio.
Big up sana baba.
Asante.
Haina noma. Hao ndio baadhi ya watu ambao tuliweza kuzungumza nao. Brother, wewe ndio ulifungua champagne eh?
Sio mimi.
Nani alifungua? Brother, wewe ndio ulifungua champagne.
Naam.
Hongera sana mwanangu.
Asante sana.
Ile design gani mzee wangu, design gani ile? Maana ilikuwa kama mrushie
Inaitwa ya kishua.
ya kishua.
Ile ya kishua.
Bana, burudani zinaendelea ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza.
Na leo ni siku ya Peace Day. Una neno gani la kuambia maharusi?
Mwamba kwanza amewaka. Yuko vizuri. Yaani kingine nachomwambia ni jambo kubwa sana. Amekuwa. Siongee mengi sana. Amekuwa.
Asante sana bi.
Upendo mmoja.
Unaitwa nani?
Naitwa Kimondo Elisha.
Haina noma Kimondo. Haina noma. Bana, hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wamehudhuria sherehe hii. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza nao ili tuweze kujua. Mzee wangu, habari yako?
Salama.
Burudani unaionaje?
Burudani naona iko vizuri sana.
Wewe unaitwa nani?
Ninavyoiona inatupendezesha sana.
Okay, unaitwa nani?
Mimi naitwa Fabian Nyese Kilagiza.
Ni nani ambaye alikuletea kadi ya
Anaitwa Danford mwenyewe, baba wa kijana mpendwa.
Tumeweza kuona burudani zikiwa zinaendelea ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza. Nataka kujua kwamba maoni yanasemaje hasa kwa wale ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo. Kitu ambacho hamkifahamu ni kwamba Peacday Danford nimesoma naye darasa moja, tulikuwa primary wote. Ninachokifahamu kitu cha pili, Peacday Danford alikuwa ni wa kwanza kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, baadaye alifaulu. Sijajua kilichoendelea, lakini leo amerudi akifanya kazi ardhi. Kwa hiyo ni gentleman fulani hivi ambaye alikuwa ni bright. Behind the camera tuko.
Asante sana studio. Yes, wakati mwingine baba bwana harusi huwa ni comedian. Jamani, makofi na vigelegele kwake. Lakini huyu ni mwanasayansi aliyebobea. Karibu kwa ajili ya nasaha kwa watoto wetu.
Muda mrefu tu mwanangu, leo sina mengi tu kwa sababu nimeshakufundisha mengi sana, hesabu za magazi na kamusi. Bwana asifiwe. Leo nataka tu nikwambie kitu kimoja kutoka kwenye Biblia. Biblia inasema kwamba mume ni kichwa na mke ni moyo. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie jinsi kichwa na moyo vinavyofanya kazi. Ni kwamba unakula chakula kinaenda tumboni, kinasharabiwa kwenda kwenye damu, kinazunguka, kinafika kwenye moyo. Kikifika kwenye moyo, kikiwa kwenye damu, ni moyo unaopampu damu inaenda kwenye ubongo. Na ubongo uko wapi? Sawa? Asante. Hiyo mzunguko umeshaeleweka. Ubongo ukishiba sasa unatoa nguvu, a power, yani umeme. Unakuja kwenye moyo. Ule moyo ukipata nguvu, ndio nao unakuwa na nguvu ya kusukuma. Ndiyo neno mwanaume kutafuta kulivyokuja. Bwana sifiwe. Kwa maana hiyo namalizia kwa kusema hivyo, mama, kamlishe mume wako vizuri, si kwa chakula tu, lakini hata kisaikolojia, ili akienda ofisini awe fiti, abarikiwe, alete, upokee. Lakini nawe ukilishwa, nguvu iliyotoka kwa huyu mama uifanyie kazi. Kazi anakulisha, unakuja mume wangu nini unabebe, toka bana, hapo umezila chakula hapo. Hautafanya, nimemaliza.
Hebu ngoja ngoja, njoo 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 njoo. Jamani, sherehe oye! Kama nilivyowaambia ni mzee wa burudani, lakini ni mwanasayansi aliyeiva. Kama ungelikuwa unafanya mtihani wa kidato cha 4 kesho, maana yake tayari kuna majibu. Makofi na vigelegele kwake. Kwa sababu kichwa kipo na moyo unafanya kazi. Mama, maneno machache, karibu.
Asante kwa maiki hii. Kwa kike Merinasi Meshaki. Kwa Peacday umepata kweli chombo. Peacday ni mtoto Ikamlea nikiwa na maana sekondari, chuo. Alikuwa akirudi likizo, mtoto yani yuko karibu na maadili ya Mungu. Mtoto yani kila kitu ni mtiifu kwa Peace Day. Basi masahani yanapokuwa pamoja huenda yakagongana. Mwanangu Merinasi Meshaki, usitoe siri ya ndani. Nashukuru sana, sina mengi mengi, tulishamfuzu Peace Day nyumbani. Amin.
Studio. Jamani, muona mama. Mama unaenda wapi? Ah. Chezea furaha wewe. Baba mambo.
Poa.
Ah, nilijua tu. Sasa niwakaribishe. Unajua furaha inapokuwa namna hii, sisi kazi yetu ni kunogesha. Niombe niwaalike familia ya bibi harusi, ya bwana harusi na wageni waalikwa, wakati namkaribisha dakika moja.
Basi vile hapo mnaona kati ya kichwa na moyo kuna kuchatambia kingine. Moyo usipopampu ubongo hauli, na ubongo usiposhiba hautoi umeme. Mwisho wa maneno.
Aya, studio. Studio, maharusi naomba tushuke, tucheze na wazazi, tucheze na wageni waalikwa. Twende pamoja studio. Karibuni, karibuni, karibuni. Studio, naomba wapeleke wakakae, naomba wapeleke wakakae. Wanakwenda kukaa wakiwa wanacheza. Mambo ni mazuri kabisa.